Bible study yenye inasema building a strong, kujenga familia zilizo imara. Tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa mchana huu wa leo tuendapo kujifundisha neno lako. Huwa mwalimu kati yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Nitatanguliza kusema ya kwamba mimi si mjuzi wa kila. Mimi si mjuzi wa kila. Na ya pili nitasema learning is continuous. Niligundua ya kwamba hata baada ya kukaa kwa ndoa, kile nilikuwa ninajua baada ya miaka 5, nikagundua ya kwamba sijajua kitu. Nikaenda miaka 10 nikagundua pia sijajua kitu. Naingia mwaka 15 na bado sijajua kitu. Naendelea kujifundisha. Kwani kwa yule ambaye ni mwalimu wa ndoa zote, pia ni mwanzilishi. Na hizi tu ni baadhi ya yale ambayo huyo mwalimu amenifunulia. Sawa sawa? Na ninaposema ni baadhi ya yale amenifunulia, nilivyotangulia nikasema ya kwamba mimi niko na familia. Utafunga mlango kidogo. Na ninapokuwa na familia, niko tuna familia kiasi cha haja na tunaendelea vizuri. Na msiniulize swali lolote kwa sababu iko sawa. Yaani mnapoishi kama na familia, lazima familia iwe ni kitu yenye raha. Na nimesema nitafuliza, tumia macho, wacha kutumia nini? Mimi peke yangu ndio ninaongea. So we macho yako yafanye kutembea na kuangalia, na kama unaandika mafungu yafuatayo, yaandike. Kama kuna kitu kizuri zaidi ambapo mtu unastahili kuenjoy na unajisikia huru kwenda kila siku, ni wapi? Ni kwenye familia zetu. Kwa nini familia zetu hazina raha? They are gloomy. Mnakaa unasikia wakale, unajua wakale wasemi sweetie. Nilipopata clip nyingine juzi ya rais wetu Ruto akiambia mwingine, we bwana Bishop, hapana sema mama watoto. Sasa sijui kama ni mama yako ama ni nani. Akajaribu kuambia watu watumie ile majina mazuri. Lakini sasa itabidi sasa Wakristo tuokoke kiasi na tuanze kuleta raha katika familia zetu. Haleluya. So ukiona mtu amekaa na wake, tafuta wako. Tunaposema kama Bwana Mungu asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi. Ndiposa nikasema asubuhi kwamba lazima tuanze na Mungu. Whether ulioa kinyumbani, inaitwa traditional marriage, ama ulioa civil, ukaenda ukafunganishwa kwa DC, hiyo haitoshi. Halo? Hiyo haifanyi nini? Simuongee na mimi, hiyo haifanyi nini? Inayotosha ni ukuje ufunganishwe mbele za Mungu. Yes. So ukienda ufunganishwe kwa DC pale, njoo Mungu akuunganishe. Ile ni serikali imekuunganisha. Na kabla ya kuunganishwa na serikali ama kanisani, hakikisha wazazi wamekubaliana. Na kama mliwahi kubaliana wazazi na wazazi wa mke wako na wazazi mume wako na mkaishi pamoja na Mungu hajawakutanisha, ndiposa nikasimamisha watu mjiandikishe. Kiongozi, unfortunately simuoni wa family life. Na elder wa family life ni wewe. Fuatilia hiyo majina, nataka namba yako nitaitaka. Na itakuwa makosa sana mtu umehudhuria kikao hiki alafu muniitishe namba. Ama unataka nikupe namba yangu? Mtu kama umehudhuria mkutano na hauna namba yangu, itakuwa ni makosa sana. So nitawafuatilia alafu nijue nani sijampatia namba yangu, nimwambie haraka haraka. Mkono juu, nani hajapata namba yangu nimwambie? Mikono moja, mbili. Mlikuwa wapi? Si nimeonyesha hapa ama mlikuwa mnataka niseme? Hai, jamani, si mnaniaibisha sana. Hii ilikuwa ni nini? Hii kitu hii. Hii si namba? Ama ilikuwa ni sinema? Okay, basi wacha ikuwe sinema, wacha tuendelee. Si ndio? Aya, sasa nimesema Bwana asipoijenga nyumba, kama hujafunganishwa na ndoa halali mbele za Mungu, si mbele za serikali, mbele za Mungu, tafadhali kuta kiongozi. Utashindwa kwenda kuuliza kama hujui ni nini na nini wanachukua, si uniambie. Utanipigia alafu niambie sijajua ni nini, kama dhambi itakuwa mbaya. Watu wachukue, Ikiwezekana, mkiona ni ngumu, mpande gari hapa, nyinyi wote group tu mjikusanye, wenye mlikuwa mmejiandikisha, muende hapa chini, muende town mwajiandikishe, mngoje itangazwe vile wanatangaza pale. Si wa majina huwa wanaweka kwa notice board, wanaenda wanawamalizia. Mnakuja kanisani, si imetangazwa mara moja mbili. Kawaida hata kama mumeishi, lazima itangazwe mara tatu, ya nne muolewe.
Hello? Hello? Eh?
Muoane vizuri hapa, watoto wenu wache washuhudie.
Nanaki?
Kama ni lazima, mnaweza kata keki, ni si lazima ihubiriwe hivi, pastor aitane kama venye wanadedicate watoto, mnapanga laini wote hapa, meza moja tu ndio itawekwa hapa ya kushuhudia.
Yaya. Nonde steri. Eh. Eh? Eti? Kayare. Eh.
Wewe kama hujaoa, best man wako anakuwa huyu, huyu anakuwa best man wako, sio story imelala?
Sita make kufika huko chini. Eh.
Na mnamaliza mbele za Bwana, unless kama hutaki hivyo, utaendelea kutaabika tu, utapigwa makofi, utatusiwa, utasikia aende kwao, kila kitu.
Sasa. Oh, njo tar kuraker ndakera njare.
Lakini ukitaka mazuri, anza na Bwana na maisha yako yatakuwa mazuri.
Ndakera njare nga.
Kwa sababu gani sasa? Ukishaingia ndoa ni shule ambayo haugraduate.
Sawa.
Shule zote kuanzia shule za chekechea, shule za msingi na shule za upili wanapeana vyeti baada ya wewe kufuzu.
Sasa.
Na kwa sababu hakuna kufuzu kwa marriage, learning continuous. Hakuna kufuzu, inabidi upewe certificate. Ndio siku ile mtafuziana ni wakati mnaenda kwa wapi? Kwa mchanga ama Yesu aku. Hiyo ndio kufuzu. Kwa hivyo pateni certificate mbele. That is the only school. Na baada ya hiyo shule kumalizika, unafanya nini? Unajifundisha. Ndiposa nikasema marriage is a school. Marriage is not working place. Mahali unaenda kuketi, unachukua off. Ati unapata mama mzima, meno 32, uko na watoto na mwanaume. Na mwanaume mwenye umeanza kumfundisha appetite ya kukula. Hello? Mnanikaa kama ninaongea na stranger. Wasichana wenye hamjaingia mmeingia, mtaingia saa hii. Saa hii unataka kukuguza, usiniguze. Sasa umemleta kwa nyumba, amekufundisha, umemfundisha kukuguza freely, mchana usiku, bathroom nje, kila mahali anakugusa. Alafu sasa umetoweka mara moja, umeenda kwenda tunaenda off. Na hii si kazi, hii ni shule. Hauendi off. Lazima uandike. Si ukienda off unaachaka kazi na unaachia mtu. I'm going na mtu atachukua my office ni huyu, si ndio? Ladies, ukitaka kwenda kuchukua off, ati nimechoka na hii marriage, tafadhali tafuta msichana unapenda penda na unaona kanaweza vutia mwanaume, pelekea yeye. Mko pamoja na mimi? Na yule ambaye anasema ati nimechoka na hii ndoa, nataka kwenda kwenu. Kwa kina mama. Sawa? Wacha tuwakubalie leo officially mbele ya hii kanisa. Ukijisikia kwenda kwenu, enda. Kwenu ni wapi? Kwenu, uende kwenu, mama yako aende kwao, nyanya yako aende kwao, wacha tuone kwenye mahali mtaenda. Mwishowe Eve ataenda kwao wapi? Ama nijibu? Eve Hawa ataenda kwao wapi? Eh? Simama hapa. Kuja. Mume wako, mke wako ako wapi? Si akuje tafadhali, si ukuje, kwani nataka mwingine aseme ndio mimi. Si ukuje mke wake tafadhali. Songa nyuma kidogo hivi. Weka mkono hivi nikuone. Ndio uone kama ni yeye. Haya, unaenda kwenu, sawa? Kuja fanya shika hapa hivi. Mimi sikushiki. Hapo shikia kutoka chini. Hivi na mikono miwili. Sasa unaogopa? Paka ale jameni. Hii ni wakale. Haya, sawa. Msiaibike sana. Hawa ataenda wapi? Kwa kina Hawa. Kwa kina Hawa kabisa. Eve. Kwao ni wapi? Akisema chukua mali yako kwenda kwenu, beba kila kitu, weka kwa mgongo, kuja shikilia hapa. Na ukishikilia, hakikisha umekwama kiasi ya kwamba hata miguu unarudisha ndani hivi umshike. Mtaamka na yeye. Mwambie mimi nimefika nyumbani, nini mbaya? Nini mbaya tunasema enda kwenu? Nimefika kwetu, huko ndio kwenu. Haleluya. Hamtaki kusema hiyo wanaume, kwao ni hapo. Haleluya. Ala, wanaume mnakaa kujibu kidogo. Ni shule ya kusoma nini? Haya. Kupenda mtu ambaye ako na meno 32 mwenye ameshindikana kwao. Mpaka wazazi wanaambia, siuoe, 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 wewe siuolewe, siuolewe, Chebet, Kalian, siuolewe.
Imeshindikana kwa wazazi, wanakusukumia una adopt, tunakuja tunakupatia officially adoption, tunakupatia certificate, umeadopt a stranger. Nani? Yaani mtu mwenye baba yake na mama yake wameshindikana nao. Baba, uko na msichana? Ako na umri gani? Eh? Ah, hiyo ni mdogo. Mama, uko na msichana? Ako na miaka ngapi?
Wako wengi.
Ah, mkubwa.
Iko wa 10, 14, sasa sijui ni gani unataka.
Mkubwa kwa wote. Hawezi kuwa wawili. Na wakikuwa kwa mapacha wawili.
Hata huyu si mkubwa, kuna mkubwa primary.
Sasa keti, thank you. Niwaambie siri wanaume. Hakuna wanawake wawili wanaweza kaa kwa boma moja. Hata wakikataa kuniambia, niwaambie siri wanaume wote mko kwa nyumba, hata wanaume wenye hamjaoa. Brother, hakuna wanawake wanaweza kaa wawili nyumba ya moja, and that is utapewa. Kwa nini? Wanaanza kuona wananyang'anyana upendo na baba. Akikuja, mama uko busy jikoni, daddy, unaanza kusikia kawivu kadogo kanaingia. We, hebu nani? Agnes, hebu kuja tuletea maji baba yako. Si ati aletee maji, ondoka hapo, unachukua nafasi yangu. Wataanza kubishania jikoni. Sasa nani amekuja akawekelea hii kitu hapa? Na unajua kabisa ni nyinyi wawili mko na yeye, sister. Wewe mama, ninasema ukweli. Mnaanza kubishania hata jikoni, hata sabuni. Shida wamama wawili hawezi kaa boma. Na ukianza kuona mwanaume umeanza kukomaa, tafadhali take responsibility. Wacha kuleta maid wengi kwa nyumba. Vitu zingine kaa macho na utengeneze laini ya nyumba yako. Wacha kuleta mashindano na vitu yenye unaleta, hata kama mama ameleta maid, wacha kuitisha maid vitu. Halo wanaume, unaleta mashindano ndani ya nyumba. Ako wapi auntie yenu? Mwambie alete ile ndoo, mwambie alete auntie, mwambie alete hiyo viatu, achukue viatu aweke pale. Lete hiyo slippers. Wewe mwambie, wache yeye mwenyewe amwambie. Mtaleta mashindano. Unaanza kuwa na stranger mwenye ako na different emotions. Usifikirie unaoa under age. Unaoa mtu mwenye ameanza kufikiria juu ya kupata wabunge. Nyinyi mnajua wabunge wanaitwa MP. Kila mtu wanakuja, wabunge wanakuja na wanakuja na moods na ni stranger. Mama yake amechoka na yeye, chukua sasa hata ujipange naye, unaanza kumpenda. Kuna vitu inaitwa mood swing. Kuna wanaume wanajua kunyamaza na stahili upende. Tukiimba hapa wasichana mnafikiria tunaimba tu hapa, ati anajua kuhubiri mpaka anaimba tunatembea vifua mbele, tunaringa sababu. Haimbi hivyo kila siku. Kuna wakati mwingine unamwambia sweetie nini? Yaani nashindwa hata hii jina tamu hivi. Nakuuliza ni nini? Unakula kidogo alafu unamwambia nilikuwa nataka uko na sukari. So uenda uchukue na angekupea pesa. Ah, sina pesa. Si ungeitisha. Anashindwa. Huyu ndio anaimbanga mpaka ninasikia kuguzaguza mbinguni na vidole. Inaendanga hivyo. Ndio unaambiwa ni shule, unaanza kumsoma. Ni stranger kabisa. Hapa tutakaa hivi. Tujarudi. Kuna wengine wanakaa zigzag wakilala. Wewe umezoea kulala, unalala number 1, yani 1 hivi kwa kitanda. Na yeye analala S. Kuna wengine sasa ukishalala anaekelea miguu kwa kichwa yako. Stranger kabisa. Haki uwaulize hao wenye wameolewa, atakwambia haki nilipoolewa nilikuwa ninajua. Mwingine wa pastor, uliza ule. Hati mimi nilipoolewa nilikuwa ninajua tutakuwa tukiimba kila kitu itakuwa mzuri. Mama, si saa zingine unasikia kulia kwa hiyo nyumba. Usiseme mtoto hapo atasikia. Wacha mimi niseme. Hii vitu inatendeka. Strangers. Number 2, learn to appreciate and own other people's mistake. Hiyo sasa ndio kitu kibaya. Nani alikwambia ulikula hii tunda? Si ni yule mke ulinipatia. Hakuna. Unakuja unakuwa mkali sana. Ni nini mbaya? We ni sisi tuliamua tufanye hivyo. We fanya hivi, tukubali ishe. Ni kuniaibisha kwa public, sitaki. Malizaneni huko na mistake una own. Shida ni kwamba wacha hata mistake, hata vitu vizuri. Kuna wengine hawataki ku own.
Lakini sasa shida kwa jamii ninayotoka ya Kiafrika, si ya Kikale sasa. Unaona msichana wako? Unaona msichana wako? Wanaume sasa hautaki kuona. Unaona msichana eh? Hebu kani hiyo mtoto, kani hiyo mtoto. Mama hataki kuongea, anasema sawa. Alafu si hata wewe utaniongelesha. Hiyo ni kazi ya wasichana. Ya mama kuongelesha msichana. Wacha niwaambie wanaume, hakuna kazi ya wasichana kuongeleshwa na wanaume. Baba, take responsibility. Ongelesha msichana, ni wako huyo. Na kijana patia mama, hiyo ni kazi yake. Hata ujifanye unamuongelesha, hasikii na hatasikia na hawezi sikia. Sio kupenda kwetu vile iliundwa inakaa opposite. Wacha mama amwambie, unajua babako hataki kitu. Sawa mama. Kitu iharibike. Mama, tuongeleshe dadia Anthony anasema hivyo ndio inaenda. Na ile kisirani, msichana akianza kukua mkubwa, ile kisirani ya wewe behave kama msichana mkubwa uko karibu kuolewa. Anaharasiwa mama, anataka afanane na yeye, aondoke, akuwe responsible. Anapata baba anasema, "Mama, kuja binti yangu," inaungana. Hiyo ni vitu inaenda opposite. Lakini sasa lazima tu own mistake. Wakati imeharibika, mtoto akipita, unaona msichana, hiyo kijana alichukua werevu. Wanaume unajipiga sana nini? Alikuwa mwerevu kama nani? Hii ujinga ulitoa wapi? Hii haiko kwetu. Kwa nini usi own? Own mistakes. Jifundishe ku own mistakes za mwingine alafu zikuwe zako. Na maisha ya so inaitwa kubali afanye nini? Yaishe. Discipline wako huko. Hata nikipata mtoto wangu akichokoza, ametaka kuchapa huko, nakuwa mkali, nakuwa simba. Nikishafukuza maadui nikifika pale, ulimgonga hata si ndio? Kwa nini ulimgonga? Baba unajua, njoo hapa. Lakini publicly I own the mistakes. You learn how to persevere when things don't go well. Hello? Sio kila siku inaenda mteremko. Lakini kuna kawimbo kengine watu wa huko nje walilete. Tambarare kwa Yesu ni tambarare. Tambarare kwa Yesu hakuna shida, tambarare. Na nyinyi mnaimba hivyo hivyo. Hakuna. Hakuna tambarare, kuna milima na hiyo ndio marriage. Brother, unaenda kuingia hivi karibuni, ule sister yako wapi? Ama amebadilisha nguo mpaka simuoni. Yuko wapi tena? Unajua maneno ingekuwa yake, achana naye sasa, mtamwambia ilisemwa. Na unajua shida ilisemwa inaenda ikiharibi. Sasa ninasema hivi, in marriage hamjawahi gombana, si ndio? Ni smooth kila kitu. Na hujawahi mkasirikia, si ndio? Oh, mnasikia youth nikawa? So yule jamaa anakuambia, akikwambia tu nakupenda tu hivi. Alafu akushike tu kwa mkono hivi. Weka mkono hivi. Hivi ndio nataka. Alafu akushike tu hapa hivi. Unasikia tu vitu tunaendaenda hivi kama tumchele mchele kwa roho. Wewe kuna haribikaga. Na hauwezi anza haribika saa hii. Lakini nikipendelea naweza kuwapatia warning. Warning signs nitawapatia mbele mbele. Ndio ujue kutaharibika. Ili ujue sio marriage partner. Lakini kwa saa hizi wacha nitaje tu vitu kadhaa kwanza. You learn to persevere when things don't go well, of which they will never go good every day. Ndiposa Timotheo ni 1:12. Neno hili linakwenda tena linapaswa kuaminika ya kwamba Kristo Yesu. Aha, hiyo sio hiyo. Ni 3:12 inasema wote wapendao kuishi maisha ya utawa ndani ya Kristo Yesu watafanya nini? Wataudhiwa. As long as shetani bado yuko dunia, as long as wewe bado uko dunia, hakutakuwa smooth. And that is why we need Jesus every single second. Shule ya kufanya nini? Tunajifundisha kuheshimu wazima na wadogo. Na lazima ujifundishe. Katoto kanakuja na kanataka umfundishe, ukimheshimu akuheshimu na yeye. Na wewe utaenda umeolewa kwa hiyo boma, unapata kuna ajuza na kinying'ina. Nikiwa na kwa hivi, nikiwa youth barubaru, mamangu akaniambia, sikia, tuko na nyanya mmoja tu kwa familia nzima ya ukoo, si immediate family ya ukoo. Tuko na nyanya ngapi? Moja. Kimbia chukua baraka. Chukua. Nikamwambia nitachukuaje mama? Akaniambia Niambia fanya hivi. Nyanya yako mimi najua anapenda chapati sana. Hiyo sijui ndio alitoka wapi, wanaume ndio wanapenda chapati, sijui huyu alitoka wapi. Na soda, chukulie Fanta. Alafu chukulie kasukari, ataweka akipeago chai anaongezaga sukari yake, mpelekee. Na usimpatie publicly. Ongea na yeye, umpatie yeye peke yake. My friend, baraka zinazoniandama na saa hizi ni yeye. Nikaenda nikamsalimia nyanya, nimekuja kukuona. Nikangoja tena watu wametoka town kidogo. Nyanya, haka kasukari ni yako. Na kasoda nimekuletea. Hii, alifurahi. And in fact, that was our last time. Nimefanya hivyo, nikaenda Nairobi, nikakuta anakuja kuja kumshika. End of question. Nasema nini? Learn these things. To appreciate and to respect the older and the younger. Saa hii nikienda kijijini, unasikia Jona, mambo, tutoto tudogo tunaitana. Siku nyingine nikawa naambia mke wangu, mimi napenda watoto na wananipenda. Tukaenda, akaniambia ngoja uone. Watoto mambo. Wakamwangalia hivi, nikamwambia haya, haya. Nikamwambia ngoja usikie. Watoto mambo, na repeat the same thing. Akaniambia poa. Nikamwambia anza kutreat watoto vile unataka wakufanye nini? Wakutreat, si ndio? Haya. Alafu nimalizie hiyo kusema we learn to share, commune and worship together. Hii mambo ya kukaa wanaume peke yake, hata sijui kwa nini alienda kukaa huko nyuma. Wako wapi? Toka, wewe si wake. Songa, songa kwa hii. Ah, si sana, songa kwa hii. Ndio akitaka kuita aite wake. Si unaona tabu tuko naye anaitwaje? Hakuna. That is the reason why we need to share and have communion. You commune together, you be together. Saa zingine hata una stretch mkono kama ulikuwa unasahau. Alafu unasema unafanya tu hivi kimchezo. Naye anasikia raha ndani ya roho. Tafadhali sweetie wake, wacha nikusaidie. Sweetie wa huyu ndugu, njoo. Wewe sio ni kondoo. Sweetie wa huyu ndugu, simama ndio akuone. Sweetie wa huyu tafadhali ninaomba. Good. Yes. Hata mtoto imagine alipoitwa mtoto hakwenda. Niliposema sweetie wa huyu akajua ni mama. Wow. Good. Imagine hata si wa huyu angekuja hata yeye. Siwacha nimuite hata yeye darling wa huyu. Very good. Darling wa huyu siakaribia hapo. Ninaomba tu si darling wa huyu. Angalia hivi ama usimame labda hujaonekana. Darling wa huyu si tafadhali akuje. Na wengine simfanye hivyo pia. Na wale ambao hawako, si tutaelewa? Ni kufanya kazi pamoja. Ninaongea juu ya kufanya kazi kivipi? Slay, songa. Toka. Ninaongea juu ya kitu gani? Kusaidiana ili kujenga upe. Mmoja akianguka, tafadhali kuwa tayari kusaidia nani? Mwenzako, kwa sababu ndoa ni kitu cha kusaidiana. What is the wrong thing? Ni nini sasa inakaa? Unataka kuanza kuleta usiguze anything. Mimi sitengenezee mitambo. Malaika akishindwa ndio tutajua ni nini imefanyika. So ile yenye inanihusu acha niguze. Na wewe usiguze chochote. Marriage is not a heaven. Lakini lazima tuonyeshe mbinguni, si ndio? Unajua hata kama uko Uganda, hautasema niko mimi ni Kenya. Utasema mimi ni Mkenya, lakini aliye Uganda, lakini lazima nidhihirishe mimi ni Mkenya. Hello? Marriage is not heaven, but must display or portray heaven. Tuanze kuishi tukionyesha mbingu inakaaje. Watu wa huku nje waanze kutuangalia wanasema yenyewe kama Ukristo ni hii, hata mimi nitafanya nini? Nitajiunga. Lakini kama mtu wa nje analia, wewe unalia, mkikutana saluni. Hello?
Kutana wapi? Kila mtu mnaongea. Kila mtu anaongea juu ya ubaya wa bwana yake. Hata wewe imagine unaongea. My friend, Yesu akirudi, jehanamu ticket direct. Hata hutasaidia na mwingine. Na marriage is not made of angels but fallen who? Huyu si malaika. Lakini kuna siku huenda ulimuita angel. Na acha niwaambie ladies. Hello? Wamama wote na wasichana wote wenye mko hapa. Men are naturally hunters. Nimesema nini? Imagine wanaume ndio wananijibu na nyinyi mko hapa. Mko hapa ladies, girls and women. Men are naturally hunters. Ni wawindaji. Na mwindaji ako tayari kwenda mbinu zozote kuwinda. Ukishawinda, umelete swara, ulikuwa unavizia, unanyeshewa, unanyamaza, unasikika tu maji inakupiga piga, lakini unataka kudunga. Si unavumilia? Siku ile unapata, utaanza tena kwenda kuwinda. Mnaniambia ninamaanisha nini? Namaanisha hivi, wanaume tuko na failure. Tukimaliza kuwinda, kuna kitu inaitwa adrenaline. Damu inaweza chemuka, nikatoa vocabularies na maneno chungu nzima na nikaongea mpaka zikashikana. Ukifika kwa nyumba uniulize maneno ulikuwa unaenda unatoa wapi? Nilikuwa ninawinda, sikupenda kwangu. Na hivyo ndio wanaume wote wako. Maneno mengine ikikosa, tafuta mbinu za kujipoteza ndani ya nyumba uwindwe. Haleluya. Hata mjapata hiyo. Mama, mara ya mwisho wacha nitumie tu hii kwa sababu wewe ni wa elder wa family life. Na bila shaka kiongozi wa family life mnakuwa ni sponsors nyinyi wawili, si ndio? Swali, alikuambia mara ya mwisho unapendwa lini? Wacha kumwangalia. Can you be sincere, mama? Hata kupiga. Hiyo ukiona hivyo inasemekana mteja wa nambari uliopiga ni? Tunakubaliana kina mama? Ilikuwa ni uwindaji. Sasa lazima tutafute kuwindwa. Ndani ya wapi? Usitoke. Mwanaume huwa kenye kimefika kwa nyumba haiwindwi. Ukitoka imeenda. Anaenda kuwinda. Sasa tafuta uwindwe. Tafuta kakichaka kenye katakufanya uwindwe ndani ya nyumba. Halo? Kwa sababu yeye ni binadamu. Wacha niwapatie example kidogo tu haraka haraka. Kuna jamaa mwingine kule Mombasa, Alienda akaangalia. Na mama simu behave vizuri. Ladies, wasichana simu behave. Hii wanaume saa zingine mtu ana struggle. Ukisikia mtu anakuambia haki nilikuwaza usiku mzima, usifikirie wengine wana joke. Wengine wako serious haki. Kivipi? Mtu ameenda hivi barabarani ameona a lady amejitoa na nguo maridadi kabisa, anavutiwa. Jamaa akavutiwa na hiyo nguo. Hakuvutiwa na hiyo mwanamke, akakimbia boutique akaitafuta nguo ya blue. Akasema sababu sijui, unlike mimi ninajua mpaka size. Ninajua size ya huku, ninajua size ya huku, ninajua size ya kuteremka. Hiyo ni mimi, wewe utanipanga, si ndio? Yeye hakuwa anajua hizo sizes. Akaamua hiyo nguo, akaambia nani, hata na deposit kitu ndio usiuze hii nguo. Nikimbie nilete mama apime size. Jamaa watu ndio huyo. My friend, kuja nikutumie kama example. Ati huyu alienda akachukua mke wa watu akaanza kumtumia. Mimi najitumia. Mimi ndio nitakuwa mwanamke, wewe uko mwanaume. Akaenda akamchukua. Sasa unajua sasa wanaenda wanaongea, wanaenda wakiongea. Walipofika kwa boutique, akaambia mama fulani, kitu nimekuletea. Na imagine wamepanda gari wamefika town. Haikuwa karibu. Akamwambia sasa nilikuwa nataka upime hii nguo ya blue. Wamama siku mkisaidiwa msaidike. Upime uvae, imenipendeza sana na nataka uvae ikuvutie. Hii tu ndio umeona. Mimi sitaki blue, sitaki blue. Tafadhali mke wangu sijui. Mimi nataka ya red, mimi nataka ya red. Okay, si basi tununue hii blue, tukipata hiyo nyingine. Kama sio hii mimi sitaki. Haya, keti. Una expect nini ilifanyika? Unaambia jamaa hautaki. Kwani pesa zilikuwa zako? Siko nimekupangia. Hii ilikuwa coincidence, niliona mwingine imenivutia, na kama hutaki kunivutia ukae, pesa ni zangu, I'll eat it. Jamaa akarudisha pesa yake mfuko. Aya, thank you customer. Umeona hajanunua. Akarudi. Mwanaume akasema after all nipitie kinyozi kidogo.
Kinyozi huko kwenu ni pesa ngapi wanaume? Ladies, mnajua kweli? Hamjui. Wanaume kinyozi ni ngapi? Eh? 200. Huko? Unasikia sasa? Sasa huyo jamaa alikuwa anakaa kama vile mama amesema. Jamaa akaenda kwa kinyozi. Sijui kama viti vya huko ni vile vya kuzunguka hivi ama ziko stationary kama hiyo mumekalia. Za huko kwetu ni za kuzunguka hivi. Sasa akaenda akaketi ile kiti ya kuzunguka. Sasa imagine wakikuja, baba anapita pande hii, mama anapita pande ile, lakini kwa sababu yeye hana transport na si alijichukua town, anaenda akiangalia jamaa asimponde. Jamaa akaenda akiingia kinyozi, akakuja akakaa wapi? Angojea afanyiwe nini? Amaliziwe. Jamaa ndio huyo. Akatengenezewa, akatoa ka 50 bob. Unajua sasa shida ya kuzoea ile mtaa na umekuja town, town ni 200 na huko ni 50. Imagine hiyo difference. Akatoa 50. Jamaa akamuuliza ni nini hii bwana? Akamwambia si ni pesa, kwani unaona ni makaratasi? Unajua wanaume wengine tuko na shida ya kujibu, eh? Kwani umeona ni makaratasi? Buda, hii ni nini? Ni pesa, kama hutaki si ukae. Nakwambia jamaa wa kinyozi, si unajua kakiti huwa pia kanarudi nyuma kidogo hivi. Alizaba jamaa wa wenyewe. Pa! Jamaa alizunguka tu moja 360 huwa miguu juu chini. Nani akiangalia? Mwanamke wa watu aliruka mara moja. Akazaba, unajua mama ainaga ngumi, ngumi ya wanaume ni ya kusingizia. Akapiga ta kabla mwanamume watu hajafikiria kofi ingine ta. Jamaa akaanguka chini, mama amemkalia juu. Unapiga jamaa ya nani? Unapiga mume wa nani? Jamaa unajua sasa huko fahamu imerudi kidogo, ndio anajipanguza akiamka. Alafu unajua mama wako emotional. Ta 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 ta. Mwanaume naye amemaliza sasa kujipanguza. Unajua hiyo emotion hairudi haraka, huwa inarudi pole pole ndio ishe. Kitambo irudi, jamaa ameshughulikiwa mangume za kutosha usoni, tena amekaliwa na mwanamke mwenye amekula vizuri kwa kifua, hata apumui vizuri. Jamaa amekaa hivi akapocket sasa anaangalia vituko. Alipomaliziwa, mama ameamka, akamwambia aki sitarudia. Buda, shika 50 yako. Hiyo ilikuwa free service. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Akaambia kama amekushughulikia hivyo na kama ningekuguza. Kuja rafiki yangu. Jamaa sasa wako kwa mlango. Sasa ilikuwa kushikana hivi, sasa ni aje? Mnaona? Back to where? Boutique. Akasema nipatie ya red na ya sisemi mfanye hivyo. It's not made of angels but fallen. Na tukubali makosa ya mwingine. Nikasema tuchukuliane. Si nilisema tuchukuliane kama mzigo. Na makosa ya mwingine. It is not paradise without trouble, but mutual understanding in the midst of troubles. Amidst our differences. Kuna tabia mama yangu alishindwa kubadilisha na baba yangu, na unataka kuja kunibadilisha. Kubaliana naye. Kama nina snow, kubali nina snow. Nakuja na kanyaga viatu tu nyuma hivi. Wanaume tuko na shida. Nimekuja nimechoka. Na when you are tired, please can you reason for us? Usitupigie makelele. When tumechoka tunakuja umemop na vizuri, sasa ile umemop mpaka ikakauka. Umeanika mopa yangu huko nje. Ndio sasa ninafika kumenyesha kama leo na tumatope alafu nakwambia, mama nani umepika? Na kama tope angalia imagine. Unaangalia hivi unasikia ni wewe jamaa. Akidali, sasa nasikia umeudhika na akidali. Si umeona nimeosha. Alafu ninasema, unaona? Atureason. Nasema, oh pole, yani ninakanyaga bai. Yaani ninasonga. Ai sasa tena umechafua. Oh pole basi. Nazidi kufanya nini? We, can you reason for me? Tegea na ujue ya kwamba huyu jamaa amechoka. Ndio yule anakuja. Start reasoning for me. Kuja mbio, lete slippers yako pale pale. Alafu kuja nikiingia kwa mlango, hug. Poteza kila kitu. Pole kwa kuchoka. Pole kwa kuchoka. Unanitolea viatu, umeniepusha malaana mengi. Sio story ya nini? Mama ya huyu? Haya, twende pale.
Tunaelewana eh? Hiyo taabu taabu. Jua jinsi ya kunegotiate. Halo? Na kwa taarifa hiyo, wacheni niwaambie wale ambao hamjaolewa, sio kila mtu atafanya hivi. Kuna marafiki wabaya sana dunia hii. Na wale ambao mumeoa, jua jinsi ya kubalance na kupendana. Uko na mama yako hapa, uko na mke wako hapa. Mwanaume ungeenda gani? Niseme hivi, ni my right ama my left. Hii nitaita M na hii niite W. Wewe uko na mwavuli na kunanyesha. Wanaume ni wangapi wataanza na M? Wanaume wangapi wanaanza na M? Ni wangapi wataanza na W?
Ni uongo, uongo.
Kuna kijana amesema ni uongo. Lakini wacha nisiwakule stress, niwakatizie muda. Kitu unachotakikana kufanya ni uhakikishe you accommodate all of them. How? Ukienda kila mtu anakuita, njoo huku, njoo huku, I love you, I love you. Ukienda kwa mke, hiyo family inaanguka. Ukienda kwa mama, enda kwa mama tuone kama itatoboa hiyo family. Inaanguka. So the only way to balance this issue ni uhakikishe wamefanya nini. Mwanaume mwerevu huyu anaongozwa na Yesu atajua jinsi ya kuhifadhi familia yake. Kwa sababu usipojua utaenda mahali pabaya. Na vijana, acha nikutahadharishe kabla hujajua hili. Kuna marafiki si wazuri. Ndio nikamwambia nitawaibia siri kidogo leo. Kuna marafiki wa Facebook na kuna marafiki wa social media wazuri sana. Anaenda anaweka kaa hivi kwa kagari, alafu anapigwa picha na si yake. Anangoja mwenzake mwenyewe ameingia kwa duka, alafu atakuja trying to be somebody. Hiyo ni captions, eh? Wamama hamjui captions, ni yenu hiyo. Captions, trying to be somebody. Alafu nasikia, hi babe, nimekuona. Ni kujaribu jaribu. Hata usemi si yangu, ni kujaribu jaribu. Achana na hiyo, ni ya Facebook. Vingine tunakopa tupige nayo picha, kuja reality. Kuna marafiki hawatakusaidia. When the trouble comes, watakutoroka. Angalia, trouble comes. Yaani jamaa alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia, ni vile tu amekuja direction hiyo mtu akafikiria, hata angejiambia dem tutoroke. Jichanue peke yako, jisort. Utaacha ukilia. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso. Yes. Nilisema kwamba hakikisha umeanza na Mungu. Hakuna kitu inaitwa, wacha ninasikia, ninaona youth ni kama ana concentrate somewhere hapa. Nimesema hivi, hakuna kwenda kuonja ndio mkuje muishi. Hata ukienda Toyota saa hii, kuna Toyota Eldoret hakuna. Iko? Enda Toyota saa hii umwambie kabla sijanunua kwa hii gari ninaipenda. Enda saa hii youth na umwambie nataka kufanya road test. Nifike pale referral na nirudi. Wanaume itakubalika? Eh? Wewe si mko na magari kwani hamna? Inakubalika uende road test ndio ukuje ununue gari? Na ni Toyota brand new. Siongei kama ni mtumba, enda road test pengine imechapa mileage. Kama ni mtumba, we dada, kama we ni mtumba, wacha wakupeleke mileage. Enda lala, enda sleepover. Kwa sababu we ni mtu. Lakini kama wewe unajithamini, wewe uko na gold. Kanyaga brake, wacha gari yako ikae imefunikwa na karatasi mpaka pale steering na kiti bado iko na polythene paper. Wacha jamaa hakikisha amepokea the right documents. Hello? Na akipokea the right documents, tutaziona zikipeanwa hapa, iwekwe hapa. Sawa sawa? Na hakikisha umepewa the right key. Hata kama ni keyless unapewa ile ya remote. Tuko pamoja? Ukipewa ile ya remote, sasa unakuja nayo. Tuko pamoja? Ukiletewa ile ya remote, kuja fanyia kazi sasa hiyo. Unaifinya tu hivi. Na unapewa saa ngapi? Hapo ndio nawapatia siri. Wakati mtu pastor anakuja anasema alichounganisha mwana, kwa mujibu wa sheria.
Unakubalika kupewa cheti, logbook ya hiyo gari unataka kuendesha, lakini hujapewa ufunguo. Unapewa ufunguo lini? Kuna kuwaga na husband na wife na best man na best lady. Kweli si kweli? Brother, uko na best man tayari, si ndio? Alafu sasa ukishakuwa nao inasemekana sasa unatakikana kupewa ufunguo, your remote, ndio ufinye gari yako chwini, kafungue. Hiyo remote inatolewa wapi? Tupige magoti tuombe. Nani katika kanisa hili tangu akiwa mdogo mpaka mahali amefika, nani amewahi ona wakati pastor anasema tupige magoti tuombe baada ya kukutanisha bwana na bi harusi, elder akipiga magoti pia? Ni wangapi wamewahi ona? Ni wangapi wameona best man na best lady wakipiga magoti pamoja na bi harusi? Oh, ni vile hamjawahi jiuliza. Hiyo ndio saa anapewa ufunguo. Na wewe uliiba ufunguo wapi? That means you broke the window ndio ukaingia kwa hiyo gari. Ladies, can you tell a man beside you? Hii si ya wazazi ndio naongea Kiingereza hawasikii. Can you tell a guy beside you that gari yangu si ya kuendesha ovyo ovyo? Na usiambie bwana ya mtu, ambia tu any man. Kama you are a lady and you are seated next to a man, mwambie gari yangu si ya kuendeshwa ovyo ovyo. Ati mnaogopa kwa sababu inaendeshwa. Wacha niwape taarifa mpya. Sikia, hata kama inaendeshwa, kuna habari njema, kuna wokovu ndani ya Yesu Kristo. Na anasamehe mpaka kahaba. Wacha mwenye alifanya mara mbili kama wewe. Anasamehe mpaka kahaba, utasamehewa. No lesbians, no gay. It is men and female. Mungu alipowabariki akaita Adam wote. What is your name? Majina yako yote. Yes, usianze kuleta hiyo maswali ingine. Hakikisha umepokea jina ya nini? Family name. Wenye hamjabadilisha kwa kipande, enda kwa registrar itabadilika. Hii ni jina yangu kamili kwa ID. Hii ni ID ya mke wangu ndio hii. So this is a family name kwa ID. This is according to our IDs. Can you take that name? Vile inafanyika ni simple. Enda pale kwa registrar watakupatia. It was so simple. Na ubadilishe. Hata ijajulikana wewe ni nani. Sio kujiita tu kanisani na ilhali ukienda ati Judy Chelangat, Mary Akinyi. Kwa nini? Si uongeze yeye jamaa. Yes, that is what I'm speaking about. So, hiyo nilikuwa nimeongea juu ya Eden. Man must take family. Mwanaume chukua responsibility. Wacha kukaa lazy lazy, unaletewa kila kitu. Hakikisha umechukua jukumu zote. Wewe ndio unaanzisha mambo yote katika familia. Chukua ile kitu ya mzee. 1 Timothy 5:8, asiyetunza wa kwao ameikana imani na ni worse than an unbeliever. So kama wewe mwanaume uko kanisani na uprovide kwa family, you are very bad. Jambo la pili, ile kitu wasichana na wavulana mnakimbilia si yenu, ni ya family ndani. Na ni mwanaume aliambiwa katika Exodus 21 verses 10, the second part, lazima provide food, clothing and sex. Wacha kufanya kazi Nairobi na ama kuna wengine wako hapa Eldoret na wake zao wako Kisii, ati unatuma pesa kila siku. Kwani unafikiria hii itakonvertiwa, pesa itakonvertiwa ikuwe sex? Enda nyumbani. We mama, kuna wamama wako hapa na ume zao wako Nairobi, wako Kisumu, wako Malindi, wako Nakuru. Enda weekend, watoto walifunga shule, wacha mchezo. Enda weekend. Kama unataka niongee vizuri, enda mfulie nguo. Asifu nguo ndio inakupeleka. Enda. Yes. Nilisema watu waoane kusudi hii isifanyike. Hii unaona ni ya Jumapili, lakini hata kwetu iko.
The stage was Kiamwathi PCEA Church in Nyeri County.
Simuliona, si ni Citizen.
And it was all the viewers, friends and relatives of the bride and groom trooped to the church to witness the all-important and much-awaited moment.
Mimi siokoti mitaani siku ya harusi. Ehe.
Joseph Nderitu, a teacher by profession, finally exchanging marriage vows with his longtime Mary.
Harusi tunaye hatuna.
But before the bride and groom could pronounce wife, the unexpected happened.
Sikia sasa kukafanyika kitu. Mke halisi sasa anakuja, tulizaa na yeye.
A woman claiming to be wife to the groom stormed into the church compound accompanied by and one boy emerging music.
Tena anakuja na kijana teenager kabisa, mpaka ukiona sura ya teenager anafanana na baba yake. Hiyo ilikuwa Citizen, sitaki niangalie. First things first. Mwanamke lazima ukuwe helper. Ukuwe msaidizi.
Kuna msaidizi na kuna kupe, na kuna tofauti kati ya msaidizi na kupe. Man's helper, not dependent. Wacha kuwa kupe. Kama mtu analeta 100, sulete 50, umemsaidia. Ati tuachie ya mboga, mpaka ya mboga ya shilingi 20 pale kwa kibanda unaitisha. Wewe ni kunguni ama ni nini? Si ukuwe msaidizi. Kaa position yenye Mungu alikuweka, usaidie katika kazi ya nyumbani, msaidie kuleta income, ndio nakazia. Msaidie kwa emotion, ukimwona ako chini, mtulize, mpe matumaini katika uamuzi wa maendeleo pale nyumbani. There is a difference between a helper and a parasite. Unless you want to be a parasite, you can never fulfill the will of God. Ninasema nini? Live and cling. Wacha kuitisha kila kitu kwa wazazi. Vijana mnaenda kuoa, mama ya kusema kila kitu mama mama, mpaka sabuni, mpaka unataka kuomba ununuliwe nguo zote. Wacha aibu. Enda komaa, tafuta msichana ukiwa umekomaa na pesa zako. Kama bado unataka kuoa na hujajinunulia sabuni, hujajinunulia hata ngodha, koma, usioe msichana wa watu. Jitume. Kesho uanze kuachana na wazazi, leave your parents, don't depend on them, be self-dependent. Wamama wako na mafuta zaidi ya 4. Kuna hand and body lotion, kuna ya miguu, kuna human hair na kuna face na kuna zenye sijataja, na kuna ya hair food, kuna sijui ya nini, hiyo yote. Na wewe mwenyewe hata hauna hata katajiri ama kanaitwa amba kale kadogo ka shilingi 20, hauwezi afford, bado unaomba sabuni.
Karimi.
Be dependent. Yes, what am I saying? We be responsible. This is now the problem with Christians. Na ninaposema hii, ninasema kwa uchungu sana, mambo ya ngono ndani ya kanisa haiko kwa manyumba zetu. Unapata kisa, tumesolve visa vingi sana. Wanakwaya wameenda outing, wanaenda wana impregnate one another. Nimeona mpaka pastor na elder wakikosana kwa sababu mwenye amehusika kufanya vitendo vibaya alikuwa rafiki wa chanda na pete na pastor, na kwa sababu ni elder X na pastor alikuwa anapata kitu kwake, ikabidi pastor afanye juhudi zote kwa kufunika. Shida ni kwamba elder mwingine ametaka kufunua, hiyo kanisa litakalika, ikadivide wafuasi kanisani katikati. Ninasema nini? Kwa nini tuende tufanye hii vitu huko nje? Mungu akasema katika kitabu cha Genesis 2:25, and they were both naked. Na ninaposema hivyo, vijana musikie, mnaenda ati weekend kwenda kukulia mwanaume unakaa naked na hujaiona mama yake. Unajua kama ni ng'ombe ama ni mtu. Siku ile atakupiga teke ndio utajua ni punda. Unaenda unajiweka pale, unajiweka naked. It is for parents, for those who are married. Koma. Funga hiyo miguu yako, kaa tight. Kuja tukupatie ufunguo hapa. Wacha jamaa aende afungue wa kwanza, atoe polythene, agurumishe gari. Ubarikiwe na vizazi vyako vyote. Wengine hata hawajajibu. Wewe ubarikiwe na vizazi vyako vyote. Nataka kusema kwa sababu nimesikia kengele, niseme hivi. God did not create marriage to be a gloomy relationship. Ati oh nini? Saa zingine si mkule raha, mjientertain. Enda mbali na wajamaa. Hawa jamaa ni majirani, huyu ni jirani. Huyu unaona huyu? Huyu ni jirani. Mama, huyu ni jirani. Chukua likizo. Wanaume pelekeni wake zenu Mombasa. Ikishindikana peleke yeye town. Unaambia wazazi, patia watoto reason, mpike msituongeze sapa. Mwanaume unakaa kali. Mimi nilichukua marafiki zangu hawa jirani zangu nikamwambia mama, hata sikumwambia. Nilitoka Nairobi nikakuja, nikamwambia mama, tukakaa, tukashinda. Friday nimefika nikakuja Sabato tukaenda. Baada ya Sabato kama masaa hii tumefundisha watoto hapo nyumbani, family, nini nini, worship. Tulipomaliza worship inaelekea 6. Nikamwambia hebu panga watoto wakule, wasituongeze sapa. Wapike mapema na walale mapema na wafunge nyumba. Kuna mtu tunataka kwenda tusalimie na hatutarudi. Akaniangalia akaniambia, wapi? Hata huyu mdogo nikamwambia wote tunaacha. Huyu mwingine mdogo zaidi hapo amezaliwa. Akaniambia wapi? Nikamwambia tunakimbia tu lakini huenda tukalala maana tunaweza kawia sana, wacha watoto walale, tutarudi tu saa hii hata asubuhi. Hana habari, misha hizo nishapiga town, nishafanya googling, nishajua hoteli gani, nimechukua contacts, nimeanza kupiga, hapo mnalipishaje a bed, a night, a nini, a nini. Nimejua kila kitu iko kwa fingertips, nimeona pesa inatosha. Angalau nikajua hii ka hoteli si kubwa, per night tukilala inaitwa bed and breakfast ni 3,500, nikaona hiyo ninaweza afford. Alafu sapa akikula 500 Nitaona hasara leo, wacha tu akule once and for all, ina blumu liwe liwalo. Nikaambia tuende, tukapanda gari, akaniambia tunaenda wapi? Kwanza tulienda na boda tukafika main road. Ai, kwani tunaenda wapi? Nikamwambia tunaenda tu karibu sasa. Ndio inaelekea saa 1, saa 1:30 tunashuka sasa. Bomet town kumejaa mataa, ameona hatujakaribia town, tukashuka mahali hivi. Akaniambia tunaenda wapi huku? Nikaenda nikamwambia tu ni hapa kidogo. Halo, nimeshuka nimeona signboard iko pande gani? Nikaambiwa ingieni ni karibu kama 50 meters mta turn left. Nikaingia. Nimeona signboard, sawa, thank you. Kuangalia akaona jina ya hoteli ambayo nimelihifadhi. Tukaingia. Nikamwambia itisha chochote kenye unataka. Na mimi nilikuwa najua the highest food ni 500. Akaitisha. Nikamwambia ehe, utateremsha na nini? Soda ama chai? Akasema sijui gani. Sasa unajua ni baridi baridi lakini amemiss soda kiasi. Nikamwambia chukua yenye unataka. Akaniambia sasa fanya hivi, wacha alete maziwa moto kwanza. Chemsha maziwa, lete. Baada ya kukula kila kitu hivyo, nikamwambia room. Nikamwambia nilikuwa nimeikwambia hifadhi yenye at least iko na environment inaweza pigwa na jua vizuri asubuhi. Nikajua at least hiyo iko well aerated. Tukafika. Wow! Akafika ni kioo iko kila mahali. Sasa hapo ndio una obey things that you are not ashamed. Kengele yangu imepigwa, lakini wacha niseme hivi. Ni mahali pa kupata furaha na raha. Hakuna watoto. Hizi matambara hizi unazitupa huko Mombasa. Anaenda anajiona kwa kioo, kumbe niko hivi. Inakuwa ni raha. Ninasema hivyo mbele ya watoto kwa nini? Lazima vijana, hakuna enjoyment huko, mnaiba. Kama unataka tujue hauibi, enda tukikuona, uende uingie kwa hizo mahoteli tuone. Wewe. Kitu nasema nini? Ndani ya ndoa kuna raha. Peleka yeye outing hapa. Wacha watoto walale leo, peleka yeye huku. Alafu it is not lack of love but lack of friendship. Na ukitaka kujua ati ni lack of love, fanya kenye mjamaa alifanya kwetu. Haki nitajinyonga, nitajinyonga, huyu mwanamke amenikasirisha. Akaenda akajitia kitanzi, akafunga juu ya miti. Watu wamekuja, watu wamelia huku chini, wamejaribu, mke wake amejaribu nini nini, hakuna, imeshindikana. Mtu mmoja akajua akasema hii ni Kiswahili refu. Ati unataka kufanya nini? Kujinyonga. Ati mtu akithubutu hapo utajinyonga. Unajua vile nimetamani mke wako wewe kwanza. Aki, naomba hivi, wacha nipande, naomba ujinyonge, niende nisherekee leo. Aki umenisaidia. Oye, jinyonge tu acha nikuje. Jamaa alitoa kamba akatupa hivi, akaruka mpaka chini, akaanza kumfukuza. Oye, sasa nini ulisema? Jamaa anasema, si nimewasave kenye mlikuwa mnataka. Na akachomoka mbio. Nasema nini? Wakati unachukia mpaka unasema kwenda kwenu, uanze kuona anakuja na kuingiza mkono hapa na tunaenda hivi tukicheka. Ndio utajua, oh, si love, ni friendship tu ilikuwa imekosa. So nasema nini? Make sure you enjoy these things and make your marriage happy. Our ability to love a person ni vile unakuwa na experience na Mungu. Na dada zangu, mwanaume yeyote si mwokovu akuja na kuambia, Aki, Christine, I love you. Na si Mkristo. Alitoa wapi love? 1 John 4:8. God is hana Mungu na anakuambia I love you. Na unasema really? Aki, you are beautiful. Thank you. Alitoa wapi jina I love you? No, I lust after you. Anatamani kitu yenye akipata. Ukianza kumwambia, Aki, I did not see my periods. Na you will still find them. Go and find them. Ukimwambia I'm pregnant. We, hapo ndio utatuziwa majini ya makahaba yote Kenya hii. Ndio ujue haikuwa love, ilikuwa lust. Jipange, raha iko ndani ya familia. You did not stop playing. Sikia sasa. You did not stop playing because you grew old. But you grew old because you stopped doing what? Wacha nirudie kwa Kiswahili. Si ati kwamba mumezeeka mkashindwa kucheza. Mlikosa kucheza ndio mkazea. And it is never too late to hold hands. Naomba kiongozi, nipe dakika 5 ni demonstrate tu kitu. Hii ilikuwa hapa. Ni demonstrate tu kitu, mimi niende hata sitafundisha hizo zingine. Marriage ni mahali pa raha.
Ngoja. Strangers. How many are strangers here with his or her wife? Nani wako stranger? Ndugu usiende, natoa illustration tu. Tafadhali rudi. Ni wangapi hawako strangers saa hizi wameishi hawako strangers? Kwa family wale wameoa. Ni wangapi hawako strangers? You are no longer strangers to each other. Wale wameolewa na wameoa. Haya. Naomba nyinyi wawili mkuje. Nani mwingine ako na mke wake hapo? Tafadhali nyinyi familia mbili, sisema mtu mmoja. Wachana na kiti. Na hakuna mwanamke anatembeaga bila leso. Kuja hapa mbele. Tafadhali si ukuje na ukaribie. Mume akae na mke akae nyuma ya mume wake. Nisaidie tu hiyo madakika ya kudemonstrate kitu, sifundishi lingine. Tafadhali, nani mwingine ako na mke wake hapa? Nani ako na family? Simwangalie elder. Mwenye ako na mke niite kwa jina.
Anajijua. Hebu tuamke.
Tafadhali, si nimeomba tu dakika 5 ni demonstrate kitu tumalize.
Elda, ukuje.
Si nyinyi ninawaona ni family na mnanyamaza. Nani mwingine?
Wapi? Wapi wengine?
Na hawa?
Ndio huyo.
Kuja kuja.
Enda, enda. Wapi mama?
Na nyinyi, wewe hasa katoi. Go forward. Please, simutumie dakika tu tatu.
Ehe.
Tafadhali, sikuje tu mbele.
Wapi mwingine?
Imejaa familia 5 bado. Nataka tu familia 5 ni demonstrate kitu.
Pale.
Hamuongei, hamfanyi chochote kidogo tu.
Na vijana wamejaa hapo sasa.
Wataona tu na watajua lazima watu wajuane. Sio kwenda sleepover.
Wapi mama?
Unachoma.
Hapo wapi lete yeye? Kando huyo.
Eh?
Lete mke wako. Kuja tafadhali, lete yeye. Itajaa 5 na hakuna mama anatembea bila leso. Kaa nyuma ya mume wako. Kaa nyuma ya mume wako. Na tafadhali mimi ndio ninaongea. Kaa pale na ukae. Brother, hayuko? Ni familia 1 2 3 4 5. Simu mtoka kwa hii nini chuma. Simkaribiane tu, simu siogopane. Si kila mtu ako na wake, kwani atakukula? Simu niruhusu, simu sicheke tafadhali nimalize. Kila mama funga macho ya mume wako na usifunge mapua, anataka kupumua. Funga macho ya mume wako. Funga, funga, funga kutoka nyuma. Kunja, kunja leso, kunja leso. Usimchoke. Kunja, kunja hata ukikunja hivi itakuwa sawa kwa sababu hataona. Alafu unafunga ndio usifunge. Unafunga. Funga, funga vizuri. Funga, funga hivi. Umefunga vizuri. Haya, mama wote kuja pande hii.
Hata imepatikana.
Wamama wote kuja hapa. Tafadhali, hata situmii microphone. Msikie na msikie vizuri. Kucheka imalizikia nikimaliza. Tafadhali, si ndio? Kanisa tucheke baada ya kumaliza. Hakuna Mwakenya kina mama, hakuna nini? Sasa mtaanza hivi. Wanaume wote weka right hand mbele. Mbele tu pole pole kama unataka kusalimiana. Mahali kwa kusalimiana, inakufundisha kusalimiana. Sasa itakuwa hivi. Ninyi mtege sikio, mimi naanzia hapa. Itakuwa kama msimu. Kila mama, kila nani? Mama. Unanisikia wanaume? Kila mama atapita mbele yako kwa speed. Wa mama, unapita. Unasikia? Salimia ukipita, salimia ukipita, salimia ukipita. Kila mwanaume usalimie ukipita mpaka pale mwi. Tuko sawa? Unataka ujue anakujua. Pita mpaka mwisho haraka haraka. Wote mnasalimia kila mwanaume. Na wanaume, ukisikia hiyo mkono ni ya mke wako, ushike usiachilie. Narudia, ukisikia hiyo mkono ni ya mke wako, wanapopita usiachilie.
Mix, mix sasa, mix, mix.
Sema kimeumana.
Mix, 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 mix. Mix, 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 mix. Haya, mix, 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 mix tu. Haya, njooni sasa mkisalimiana. Si mpite, mnaniharibia muda. Pita ukisalimia. Na wachilie mkono, wachilie, asikushike. Pita, pita, achilia mwingine. Kama umeshika, shika, shika. Kama umeshika. Asante. Huyu ni wako. Pita umefaulu. Huyu ni wako. Eh? Pita umefaulu. Huyu ni wako. Pita. Ai, kwani si kuna wenye walikuwa hawajashikana? We. Sasa mwenye haukushika wako na ulibahatisha. Swali ni wako wako wapi? Haujui wewe. Swali kwa kina mama, kama ni wewe ungefungua macho na hao wanaume wapite. Ni vile nilikuwa na haraka. Kama si haraka, nilikuwa nichukue wanawake kama wengine watatu extra wapite wote. Sawa sawa? Si mnaelewa business sasa? Ningeleta wengine extra ndio wapite, mikono ikuwe mingi. Wamama ni wangapi wangesema mimi 100% ningeokota mkono wake? Wote wamama wote, ni wangapi wanasema 100% ningeokota mkono wake? Kina wazee wenye hawakuja mbele, ni wangapi wanasema kama ingekuwa mimi singekosea? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni extra time, sitaomba swali. Lakini ukiwa na mashauri ama maoni ama maswali, si uko na namba yangu, utanibonyezea, tutaongea kwa mashauri haya mengine. Si Mungu jameni awabariki.